E bwana bro, inakuwaje?
Fresh vipi?
Kama kawa. Imekuwaje leo timu yenu mmepoteza mbele ya Azam?
Si ndio mchezo ulivyo sasa unavyoniambia imekuwaje, ina maana inakuwaje vipi? Sababu kwenye mpira lazima ufanye makosa ufungwe.
Ndio. Mmeelekea katika mashindano ya kimataifa. Mnafikiri kwa performance ya leo mtaweza kushindana na timu ambayo mtaenda kukutana nayo katika mashindano ya kimataifa?
Ni mapema sana kuzungumza kwa sababu ndo kwanza tuna siku ya nne. Mimi kama mimi binafsi mazoezi nimefanya siku mbili na timu. Kwa hiyo na imani na hivi mwalimu amekuja na wachezaji wote tayari tushajumuika, kwa sababu unaona timu yetu hakuenea wote. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa mapumzikoni nao wamerudi. Kwa hiyo ina maana sasa kuanzia kesho tunaanza mazoezi rasmi kama timu.
Namungo sasa hivi imetengeneza kupata mashabiki wengi sana nchini Tanzania kwa soka lake safi ambalo wanacheza. Unawaahidi nini sasa hivi mashabiki wa Namungo kuelekea msimu ujao?
Kuahidi ni mapema sana kwa sababu unajua kwenye maisha lazima ufanye kitu ili watu ndo waone kitu gani unafanya. Lakini unaposema nawaahidi, alafu mwisho wa siku ile ahadi isipotimia utaonekana mieusho. Kwa hiyo wana Namungo ambao wapo wanaendelea kuisupport timu yao, wakae wasubirie waone kitu gani timu yao inafanya. Lakini kwa kuahidi hatuwezi kuahidi sasa hivi kwa sababu kila mchezaji anajua nini anachokifanya.
Kichuya, moja ya ndoto ya kila mchezaji katika timu ni kupata namba, yani kuwa first 11 katika kikosi cha wachezaji 11 ambacho kitacheza katika kila mechi. Vipi kwako kwa kikosi ambacho umekiona cha Namungo, timu yako mpya kwa sasa, unafikiri utapata namba ya kudumu katika kikosi hiki?
Hakuna, siwezi kusema anaweza kupata namba moja kwa moja kwa sababu hapa kila mchezaji ana uwezo wake wa kucheza na mwalimu ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye timu kwa ajili ya kuongeza nguvu kwa wachezaji wenzangu, kuwapa ile, yani kuwapa kitu kama, yani kuwapa challenge ili wale ambao walikuwa wanacheza waongeze juhudi ili wacheze, na mimi nimekuja nakuja kuongeza kitu ili na mimi niweze kupata namba, kwa sababu ni mchezaji mgeni, mwalimu mpaka atokee kuniamini, na maana mimi lazima nifanye kazi ili mwalimu anione na aweze kunipanga kwenye kikosi cha kwanza.
Mashabiki wengi wa timu yako ya zamani mtaani wanaongea, wanasema Kichuya atakuwa ameondoka na atakuwa labda amekasirika kwa kuondoka Simba. Unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaongea maneno kwamba Kichuya atakuwa amekasirika kutoka Simba, kutolewa kwa mkopo kuelekea Namungo? Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba?
Ndio kwanza nasikia kwako hicho kitu. Yaani ndio kwanza nasikia kwako kwamba kuna watu wanasema kwamba mimi nimeondoka kwa kukasirika Simba. Sasa kwa nini nikasirike kuondoka Simba? Na kuuliza na wewe, kwa nini nikasirike kuondoka Simba?
Kichuya, hiyo ni swali kwako. Yaani kuna watu wanaongea da Kichuya mbona alikuwa anaonyesha ana performance nzuri, alafu watu wamemtoa. Kichuya labda atakuwa anaweza kawa amemind. Hebu basi kuambie sasa mashabiki kwamba wewe ukoje katika nafsi yako.
Mimi siwezi kumind kwa sababu mimi mpira kazi yangu, na ikitokea kwenye timu fulani nimeacha, kwa sababu mimi Simba nimemaliza mkataba.
Ndio.
Sio kwamba wamenitoa useme kwa mkopo au vipi, hapana. Mimi yani nimemaliza mkataba, nimesajiliwa timu nyingine.
E bwana Kichuya, asante sana bro. Good.
Azam FC, tafadhali hapo ulipo, naomba nahodha wa Azam Veteran FC. Makofi kwa wachezaji wawili waandamizi wa Azam FC, wote ni manahodha wa Azam Veteran Football Club, na ni kwa mtiririko wa namna hiyo.
Azam FC Veterans, mabingwa wa Azam FC Festival Bonanza 2020 wamewafunga TFF kwa mabao 3-0 katika fainali. Anayepokea kombe hili ni Mbaraka Jangalu. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza wa Azam Football Club wakati ikianzishwa, na sasa ndio nahodha wa timu ya maveteran wa Azam FC. Jina lake maarufu ni Cantona.
Makofi tena kwa Azam Veteran FC. Lakini pia tunamwomba nahodha wa Chamazi Combine, tunakuomba nahodha wa Chamazi Combine sogea alipo afisa mtendaji mkuu.
Washindi wa mashindano ya vijana ambayo yalianza rasmi tarehe 17 ikiwa ni wiki ya kwanza kabisa ya Azam FC Festival 2020, na leo wamepata ushindi kwenye hatua ya fainali dhidi ya Ngawina Sports Academy.
Mabibi na mabwana, hii ni timu ya Chamazi Combine. Mashindano walioshinda ni mashindano ya wiki ya Chamazi ambayo ilishirikisha timu nyingi za kutoka Chamazi. Lengo la mashindano haya ilikuwa pia kuvumbua vipaji, na kijana anayepita hapo anaitwa Haji Sultani Kambegwa ambaye ameibuliwa kwenye mashindano haya na anaingia kwenye akademi ya Azam Football Club. Makofi kwake tafadhali. Makofi hayatoshi.
Kwa sasa naomba niwashukuru sana afisa mtendaji mkuu, kamati nzima ya Azam FC Festival na wote walioshiriki kuhakikisha jambo hili linakamilika. Tumefurahi kuwaona, tunaomba mrejee pale mlipokuwa, lakini hongera pia kwa timu zote ambazo zimetwaa ubingwa wa Azam FC. Tafadhali hapo ulipo, naomba nahodha wa Azam Veteran FC.
Mabibi na mabwana,
Makofi kwa wachezaji wawili waandamizi wa Azam FC, wote ni manahodha wa Azam Veterani Football Club, na ni kwa mtiririko wa namna hiyo.
Azam FC Veterans, mabingwa wa Azam FC Festival Bonanza 2020 wamewafunga TFF kwa mabao 3-0 katika fainali. Anayepokea kombe hili ni Mbaraka Jangalu. Yeye ni miongoni mwa wachezaji wa kwanza wa Azam Football Club wakati ukianzishwa, na sasa ndio nahodha wa timu ya maveteran wa Azam FC. Jina lake maarufu ni Cantona.